Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS wameanza kuwawezesha wajasiriamali ili kuona wajasiriamali waliopo nchini kuhakikisha bidhaa zao zinapata udhibiti. Mwandishi wetu Amor Khamis ana taarifa zaidi.
Kauli hiyo ameitoa mkurugenzi mkuu wa ZBS Yusuf Majid Nassor katika mkutano wa kuandaa kikosi kazi kwa ajili ya kutengeneza maudhui ya utoaji huduma kimtandao kupitia taasisi hiyo na wajasiriamali, mfumo ujulikanao kama e-learning platform. Nassor amesema kuwa matarajio ya ZBS ni kuona kuwa wajasiriamali wanaweza kupata alama za ubora huku bidhaa zao zikiwa na viwango vya kimataifa.
Na tumejikita katika njia mbili zile zile za kuwezesha wale wajasiriamali, lakini pia kucreate vile viwango ambavyo vitakizi masoko ambayo tunahitaji. Kwa hiyo niwahakikishie tu tumejiandaa na tutafanikiwa kwa sababu tuna wadau, na huu ni mwanzo. Najua bado tutaendelea mbele. Siku tunakuja kulaunch mfumo tutakuwa ndio siku ambayo kila mmoja sasa atasema ile effort ambayo tumeiweka, ile sacrifice ambayo tumeiweka, tumefikia hapa. Na tutafika hapo kwa sababu nia yetu ni njema, Mungu atatufikisha.
Mtaalamu wa mifumo kutoka TEMEA Dr. Msuri Mahuna amesema kuwa kikao hicho ni sehemu ya kazi katika uendeshaji wa mfumo huo.
Binafsi nimefarijika sana kwa kikao kazi hichi ambacho wadau kwa kweli wametupa inputs ambazo zinasaidia kazi yetu kuweza kuwa bora, lakini pia kikao hichi ni kama maandalizi kwa wadau kujua lipi linakuja.
Huku baadhi ya washiriki katika kikao hicho wamesema kuwa juhudi za ZBS katika kuboresha mifumo na utoaji huduma utaweza kuwainua wajasiriamali wengi visiwani Zanzibar.
Thuru kupitia hii leo mkutano wetu huu wa leo tumeona kama tunaanza kuona njia ya jinsi gani ya kuweza kutatua changamoto ya jasiriamali, ambayo changamoto yetu kubwa ni ukosekanaji wa fursa za masoko. Lakini vipi wataweza kupata fursa za masoko? Ni kutokana na ubora, usalama na wingi wa bidhaa wanazozizalisha.
Na tunavyoona kwamba sasa hivi serikali yetu inavyoweza kutangaza yani kwa kiasi kikubwa nchi yetu katika mataifa mbalimbali kuweza kupata wawekezaji, lakini sasa hata tukiwaleta hao wawekezaji kama hatuna mifumo yenye ubora na bidhaa zenye ubora tutakuwa tunafanya kazi bure.
Mazao ambayo wanazalisha kuna mkwamo fulani, lakini kupitia mfumo huu kwa kweli nikapeleke tu mrejesho kwa katibu mkuu kwamba kuna kazi fulani wenzetu wa ZBS leo wametusaidia.